Shemeji, nikamvua shati nakwambia pale, nikamvua. Alikuwa amevaa koti nikamvua. Mara nimeingia huku nimetoka, nimeingia huku nimetoka, nimeingia bafuni, nimeoga, nimemaliza, nimemkuta pale sebuleni kakaa. Nami nikaachia mtandio nilikuwa nimevaa nikauachilia huko. Nikaanza kumshikashika kaka kata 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 kata. Mwishoni akakubali. Ah, basi tena unakuwa hulali. Unajua ukishaanza kuvuta hisia za kumtaka mtu, unajua usingizi huwezi kuupata, afu unajua uko chumba cha pili. Basi mimi sikufichi shemeji yangu na mimi nilimuelewa. Kwa akili zangu mimi niliona na mimi shemeji atanipenda kama anavyompenda nani? Dada yangu, na atanifanyia kama anavyomfanyia dada yangu, kwa sababu mimi sijawahi.
Mdau mfuatiliaji wa channel yetu, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga katika channel yetu, ni kuombe usubscribe, like, share na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea matukio mbalimbali yanaendelea kurushwa kutoka katika channel hii. Kama kawaida kuweza kusogezea visa na mikasa mbalimbali ya kweli ambayo inapata kuwatokea watu mbalimbali kutoka mtaani. This time tumekuja na mkasa kutoka kwa mama yetu hapa ambao anataka kuweza kushare pamoja na mimi na nyinyi watazamaji wote. Kwa kuanza basi tupate kumsikiliza mama mwenyewe. Mama, habari?
Salama, habari yako?
Njema, habari ya muda?
Salama za kwako?
Njema kabisa. Bila shaka una kisa na mkasa mzuri ambao unatamani uweze kushare na wadau wetu.
Nacho kabisa kabisa.
Okay, sawa basi tunatega masikio hapa, tunatamani kuweza kusikiliza vizuri huo mkasa. Karibu.
Asante. Mimi na mkasa wangu. Mimi nilikuwa na dada yangu. Mimi na dada yangu hatujapishana mbali sana, tunafanana kwa kweli. Sema dada yangu mweusi, mimi mweupe, ila tuseme mweusi maji ya kunde, mimi mweupe. Dada yangu kaolewa, mimi nimeolewa. Dada yangu kaolewa Mbagala, mimi nimeolewa Ubungo Maziwa. Mimi kipindi cha nyuma kidogo nilifarakana na mume wangu kama wiki nzima hivi. Kwa hiyo nikaona pale nateseka, siachiwe la kula, sina biashara, sina kazi. Nikaona nimpigie dada yangu, bwana mimi maisha yashakuwa magumu huku, niko hivi na hivi na hivi. Dada yangu akaniambia basi njoo. Kampigia mume wangu, bwana mwache aje huyu apumzike kidogo, alafu tutakuja tutaongea tukipata muda. Basi dada yangu, mume wangu yeye alimwambia bwana wewe mchukue, hata mkiamua kukaa naye wewe kaa naye utajua mwenyewe. Kwa hiyo dada yangu akaniambia njoo pumzika. Basi nilienda Mbagala kwa dada yangu. Dada yangu anafanya kazi, shemeji yangu anafanya kazi. Dada yangu hakufanikiwa kupata mtoto, wala mimi sina mtoto. Kwa hiyo nyumbani kwake nilipakuta wao wakiondoka asubuhi kwenda kazini, inabaki nyumba kwa kufungwa. Kwa hiyo mimi sasa mchana nabaki pale. Dada yangu kazi yake anarudi mida kama saa 11 jioni. Shemeji yangu mimi anarudi saa 7, anakuja anakula, alafu baadaye tena anaondoka mida kama saa 8 anaondoka, alafu anakuja tena saa 10 anarudi nyumbani ndo moja kwa moja. Kwa hiyo biashara zake zilikuwa hazipo mbali na nyumbani. Anakuja kula nyumbani kwa sababu mtu wa kupika yupo. Lakini bwana, nilikuja kuona vitu vya ajabu mle ndani ambapo vilisababisha yani mambo yote yakaharibika. Bwana, dada yangu na shemeji yangu walikuwa wanapendana sana. Yaani nikikwambia sana sijui nikuelekezeje. Yaani kwamba ni wale watu wanapendana ambapo hawafichi. Unaweza kukuta mmekaa sebuleni, wenzako wamekaa wamekumbatiana pale, wanapigana mabusu, wanapiga stori zao. Sasa wewe umekaa pale sasa kama sanamu. Unajikuta unapiga jicho sehemu moja kwenye TV ugeuki. Vile vitu baba sijawahi kuviona mimi. Mimi na mume wangu ngumi mkononi. Yaani hapakuchi. Pakikucha siku moja tumeongeleshana tu kawaida, mambo vipi fresh, chakula kimepikwa, kumekula, kila mtu kapita hivi kapita hivi. Yale mahaba yale mimi sijawahi kuyaona, sikufichi. Basi kwa kweli sikufichi, mimi nilikuwa napenda. Yaani napenda vile nikiona na mimi natamani. Sasa natamani, nataka nijue na mimi dada yangu amefanya fanyaje mpaka vile anaishi na shemeji vile wanaelewana. Yaani kwa kweli sikuwahi kuona hata mkwaruzo. Japokuwa nilikaa pale zaidi hata miezi 6 nikiwa naona vile vitu vinaendelea. Siku nyingine ndani tena, si unajua tena mtu anajiachia ni nyumba yake, wewe tena umepaki chumba chako cha pili baba pale. Ah, basi tena unakuwa hulali. Unajua ukishaanza kuvuta hisia za kumtaka mtu, unajua usingizi huwezi kuupata, afu unajua uko chumba cha pili. Basi mimi sikufichi shemeji yangu na mimi nilimuelewa. Kwa akili zangu mimi niliona na mimi shemeji atanipenda kama anavyompenda nani? Dada yangu, na atanifanyia kama anavyomfanyia dada yangu, kwa sababu mimi sijawahi kufanywa vitu kama hivyo. Basi mimi nikawa namtaka shemeji yangu. Shemeji yangu bwana alikuwa yuko serious sana. Alikuwa anampenda sana mke wake. Na alikuwa hataki kuharibu ndoa yake. Kwa sababu baba alikuwa na vituko hatari. Si shemeji anarudi saa 7, mimi ndio napika, mimi saa 6 nishapika.
Shamaliza kupika saa 6, shemeji akija vipo mezani vyakula. Shemeji anakula pale, baba mimi nitaenda ndani. Yaani nitajizungusha kama nashiriki umisi, nakwambia naenda ndani. Nakuja mara nimevaa kanga, napita pale naenda bafuni, naenda kuoga, mara nimerudi, mara nimevaa kigauni kifupi, mara nimevaa nini. Si unajua yale mambo ya kumtega tega mtu. Lakini shemeji anaonekana hataki. Yaani yale mambo alikuwa hataki. Saa nyingine mpaka naona yani najisikia vibaya, nasikia hasira wakiwa wamekaa pale sebuleni, mimi nainuka naenda ndani. Yaani hata dada yangu akawa ananifuata saa nyingine ndani ananiuliza, mdogo wangu vipi? Yule mwanaume kakupigia simu tena mume wako akakuvuruga? Hapana. Unaumwa? Hapana. Saa nyingine namjibu bana, hebu niache bwana, mimi mtu mzima usinichanganye. Yaani ile namjibu ile kwa hasira. Lakini dada yangu hakuwa anaelewa chochote. Mimi ni mdogo wake, hawezi kunihisia vibaya hata siku moja. Basi siku moja mimi bana, mimi nikaona acha nivunje ukimya. Shemeji bwana, mimi nakuelewa. Shemeji mimi nakuelewa. Shemeji, shemeji hata mimi nakuelewa wewe shemeji yangu. Na mimi bwana mimi sikuelewi kihivyo unavyowaza wewe. Mimi bwana shemeji mimi nakutaka. Najua wewe upo na dada yangu na tumezaliwa tumbo moja, lakini na vitakuwa ni vitu vibaya, lakini tutafanya siri. Mimi nakupenda shemeji. Mimi mwenzako vitu kama hivi sijawahi kupitia. Hata siku moja siku mbili tufanye tofu, tunafanya kimya kimya, dada hatojua. Shemeji akaniambia mimi nakuja kumwambia dada yako. Wewe umeamua kuja kunivunjia heshima kwenye nyumba yangu. Mimi nakuja kumwambia dada yako, wewe urudi nyumbani kwako. Kumbe wewe ndio maana mume wako anagombana na wewe, basi wewe ni changudoa. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini wewe uje ufike hapa kwangu uanze kuniambia maneno kama hayo? Na maana wewe kwako kuna vitu unavyovifanya. Shemeji kwa kweli aliniongelea maneno machafu, lakini mimi sikufichi, sikujali. Yaani niliona kwanza ni kawaida tu alivyoniongelesha. Kwa sababu mimi nampenda, yaani mimi anavyoongea mimi naona kawaida. Mimi nikamwambia kama ukiamua kumwambia wewe mwambie. Na ukimwambia wewe ndio utakuwa unanitaka. Kwa sababu utamwanzaje dada yangu kwamba mimi nakutaka? Ulijuaje mimi nakutaka? Basi kweli akaongea siku ile kwa hasira, hakula chakula akaondoka. Alivyoondoka mimi nikajua kweli labda atakuja kumwambia mke wake, kwa sababu we wanapendana kaka sana. Ila hakumwambia. Kakaa tena, tukakaa kama wiki tena. Siku hiyo akarudi nyumbani tena anakuja kula. Mimi tena shemeji nikamvua shati, nakwambia pale nikamvua. Alikuwa amevaa koti nikamvua. Nataka kumvua shati akaniambia wewe usinivue. Sitaki hizo tabia, wewe sio dada, mimi sio wewe, sio mke wangu, nishakukataza hizo tabia. Sema shemeji alinigomea, aligoma nakwambia. Maana pale nisikufichi nilikaa muda mrefu na mume wangu akawa hana hata habari na mimi. Mimi sina habari naye. Kwanza mimi ndo simtafuti kwa sababu sisimtaki. Mimi tayari namtaka shemeji, kwa hiyo mimi siwezi kumtafuta yule. Nikimtafuta ataniambia rudi nyumbani. Yale mahaba pale mimi nitaondoka sijayapata itakuwaje? Kwa kweli sikufichi nilimtega sana shemeji. Mpaka mwisho wa siku nikaona wewe mambo yasiwe mengi. Shemeji karudi, akurudi saa 7, karudi saa 10 ndo muda wake. Mke wake anarudi saa 11. Yeye alivyorudi pale na mimi siku nikajifanya sina muda naye. Sijamtegea chakula wala nini, nikaendelea na mambo yangu, naenda huku kama kawaida yangu. Mara nimeingia huku, nimetoka, nimeingia huku, nimetoka, nimeingia bafuni, nimeoga, nimemaliza, nimemkuta pale sebuleni kakaa. Na mimi nikaachia mtandio nilikuwa nimevaa nikauachilia huko. Nikaanza kumshikashika kaka taka taka kata kata. Mwishoni akakubali. Tuanze tufanye mambo yetu. Baba, niulize.
Nini kilitokea?
Yaani kuambia ulishawahi kufumaniwa? Ulishawahi kufumaniwa na kuuliza swali, hebu nijibu.
Hapana, huwa nasikia tu.
Unasikia eh? Sasa ni bora ufumaniwe na mume wa mtu au ufumaniwe na mke wa mtu kuliko ufumaniwe na dada yako au na kaka yako. Yaani sijui nikuelekezeje. Pale tayari shemeji alikubali kwa sababu tayari nipo uchi na tayari ndo nishamshika kwenye kochi pale, tayari nishamvua shati, ilibidi naye afanye nini? Alegee akubali. Yaani anakubali yule kaka anavua suruali, ndo dadangu naye ndo anaingia. Karudi kazini, anarudi saa 11, lakini huwezi amini siku ile kawai. Si unanielewa? Ameingia ndani nakwambiaje, kwanza alidondoka.
Dada wewe.
Kwa sababu kwanza hajaamini kwamba ni mimi, kwanza alishangaa mshangao, na sisi ilibidi tushangae pale. Huvai nguo, hujistiri, umejikuta na wewe umesimama. Yule dada chini. Shemeji pale ndo kama akili naye inambumburu, nilikwambia. Nilikuambia kila siku nakwambia, nikamwambia bana, mimi sijali wala nini. Mimi naona nini vitu vya kawaida. Lakini pale dada ndo tayari kashaanguka chini. Ndio pale sasa niingie ndani, nikavae nguo, tutoke pale tuanze kumpepea pepea. Huwezi kumtoa kumpeleka hospitali, utasema nini? Utawaambiaje walimwengu kwamba yule nakaingia mida hiyo hiyo, utasemaje? Na ndani nipo mimi na shemeji yangu.
Itakuwa ni aibu. Basi shemeji hamna, tusimpeleke popote. Tukampepea pale vizuri, tukampepea akainuka. Alivyozinduka kwanza akawa kama anatushangaa kwanza, akatushangaa. Kwanza ananiuliza, ni wewe nilikuona au nimemuona mtu mwingine? Mimi tena baba zii, nimeganda. Anamuuliza mume wake, ni wewe hani wangu au? Maana walikuwa na majina yao. Mwanaume limemshuka jicho chini bu. Yaani nakwambiaje kaka? Ujasiri uliniisha. Kwa hiyo mdogo wangu umeamua kutoka huko kwako, umevunja ndoa yako, umeamua uje kwangu na mimi univunjie ndoa yangu. Hivyo ndivyo ulivyotaka mdogo wangu. Hey, mimi tena cha kujibu baba sina. Nimenyamaza niko tu, dada. Shemeji ndo. Shemeji wewe ndio umenilazimisha. Wewe una mwezi mzima unanilazimisha, hapo umekuja uko uchi, ukaanza kunivua nguo, sasa mimi ningefanyaje? Unaambiwa dada kwanza nilila vibao hivyo. Kula vibao kwanza vya ndani kule vya kimya kimya, hamna jirani kusikia wala nini. Na hiyo na mimi kuvumilia. Wewe utatoka nje. Utasemaje nje kwa watu baba? Yule kaka ndo katulia. Sasa pale siri ya ndoa alikuwa sijui. Kumbe dada yangu ndo mwenye nyumba. Shemeji yangu tu yule ndo mume wake, atafanyaje? Kwa hiyo alichofanya alichotoka pale, haya mdogo wangu we, hela hiyo hapo. Kama unataka kwenda kijijini nenda. Mume wangu hela hiyo hapo. Beba mke wako ondokeni. Kwa hiyo sasa mimi niondoke na mume wangu. Lakini kumbuka pale hatujafanya chochote. Yaani ile ndio tulikuwa tunaanza. Hatukufanikiwa kufanya nini? Chochote. Lakini imebidi shemeji afukuzwe na mimi nifanye nini? Nifukuzwe. Na dada yangu simu kapiga kwa mume wangu. Kwa hiyo ile hela nilopewa pale nijue mimi na yule mume wa dada yangu tunaenda kuanza maisha au tunaondoka. Lakini mimi nilivyotoka nje, mimi nilitoka ile kiserious kwamba si hela tayari nishapewa, nimepewa 150,000. Kama urudi kijijini rudi. Mimi nishapewa hela, mimi nimeona kawaida tu nitarudi kijijini. Lakini ule kaka kagoma, anataka kubembeleza ndoa yake, na kwa sababu yeye pia hatukufanya, mimi nilimwacha akiwa anabembeleza, mimi nikafanya nini? Nikaondoka zangu. Sikujua huku nyuma pakoje. Kwa hiyo unavyoniona hapa baba, leo nalala hapa kwa shoga huyu, kesho nalala kwa shoga huyu, kesho kutwa naomba hapa nimepata bwana wangu huyo, naenda kulala guest, sina pa kulala maalumu, mume sina, nguo ziko huku, nyingine ziko kwa nani, ninavyokuambiaje? Shida tupu, sina ndoa, sina dada, na hamna ndugu ananitaka kijijini. Kwa sababu dada akapiga simu kijijini kwamba wewe ni hivi ni hivi, yaani ninavyokuambiaje? Mimi naona kama ndo nimejitia mkosi.
Ase pole, lakini jambo lolote halikufanyika vipi? Kulikuwa na ugumu gani kumwelekeza dada kwamba hatujafanya jambo lolote?
Alikuwa ni mkali. Alikuwa, unaona hii sauti ninayoongea hapa haijatoka. Alikuwa ni mkali, kila nikimwambia dada hivi ananiambia kwa hata kama hujafanya, kumvulia tu shemeji yako nguo zote ni tayari ushafanya. Mimi naaminije hamjafanya? Na nimewakuta hapa, huyu kashavua suruali hiyo iko nusu, wewe tayari uko uchi. Mimi najuaje? Haya ni mambo yenu nyewe wawili. Kwa hiyo sasa mimi hapo sikujua kama shemeji amebembeleza akarudi, mimi sijui. Lakini kwa mimi hakuna mtu ananitaka nyumbani. Kijijini kule nilitaka niende. Ndio kwanza nikapigiwa simu na mama akaniambia, we, sababu wewe ndoa hutaki, unataka wanaume wa wenzako. Ukija huku ukimchukua babako huko huko mjini, sitaki nikuone wala kwanza nikusikie wala simu hataki kuisikia. Kwa hiyo mimi sina ndugu, ndugu zangu ni hao ninakutana nao barabarani, na hao marafiki zangu ndo ndugu zangu.
Ase, na kuhusiana huyu shemeji sasa hakufanya jambo lolote. Vipi unajisikiaje sasa kuona kile kitendo kinamtokea na wakati wewe unajua ukweli halisi na ambao dada haujui?
Yaani kitendo gani sasa kinachomtokea hapo?
Kile kitendo cha kufukuzwa na unajua kabisa anashutumiwa kwa kosa ambalo hajalifanya. Maana yeye hajafanya jambo lolote, lakini dada anaamini kama kuna jambo limefanyika, ila wewe unaelewa. Na pale ambapo anahukumiwa kwa jambo ambalo hajalifanya, wewe unajisikiaje hapo?
Yaani sasa ngoja nikwambie, mimi kwa muda ule, kwa sababu niliona 150,000 niliona kubwa. Sasa akili fupi baba. Yaani mimi nilivyoona ile 150,000 niliona nyingi, na niliona ile shemeji yangu aliopewa ile sio 150,000, yeye alipewa nyingi kidogo. Na mimi pia ile nimeiona nyingi. Kwa hiyo nikaona mimi kwa sababu mimi namtaka, nikataka yani tuongeondoka tu. Kama vile tulivyofukuzwa tungeondoka mimi na yeye potelea mbali, ndio nilivyokuwa nimeona. Lakini yule mwanaume aligoma. Yeye aligoma pale akamwambia mke wake, mimi hizo hela sizitaki na mimi hivyo vitu sijafanya, na ibilisi humu ndani ni mdogo wako. Kwa nini mimi sijatoka kufanya na watu wengine huko nje? Nije nifanye humu ndani na mdogo wako? Jiulize huyu mdogo wako, muulize vizuri. Na mimi ndipo nilipomwambia dada, tujafanya kitu, ndo alichonigomea kwamba kuniambia kumvulia shemeji yako tu nguo tayari ushafanya. Kwa nini umkalie shemeji yako uchi?
Na unatuambia kwamba taarifa iliweza kufika kwa mume wako. Taarifa ilivyofika kwa mume wako vipi? Yeye alikuchukuliaje na alisemaje kwanza?
Alimwambia tu dadangu, wewe huyo umjui, huyo ni malaya huyo. Alimwambia dadangu, wani huyo mimi sikutaka kukuambia mdogo wako ni malaya. Alafu kwanza hapa kwangu alikuwa hana mapenzi na mimi. Muda wote ni kugombana, muda wote ni kupigana. Wewe ukija kuniambia huko tena alikuwa anamtaka mtu, basi mimi sielewi. Mimi namuona tu mdogo wako ni yani hivyo alivyofanya huko ndio tabia zake. Mimi mwenyewe simtaki.
Okay, sawa. Na vipi sasa huyu mume wa dada yako, nini ambacho kilikushawishi wewe upate kumpenda?
Baba, ni yale mahaba waliokuwa wanafanyiana. Unajua vitu vingine watu wanapenda tuvifanye. Wewe huwezi kuja pale sitting room tumekaa, mimi mdogo wako nimekaa pale. Wewe uko na mume wako, mara umeshikana, mara umemlamba na midomo, mara sijui umepigana mabusu. Baba, vitu kwangu adimu hivyo kwenye ndoa yangu sijaona mimi. Mimi kwenye ndoa yangu kutukana dakika 2, kupigana dakika 2, ugali kupigwa mateke dakika 2. Hivyo vitu sijawahi kuviona, kuona mimi ndio kilichonishawishi mimi.
Pole. Pole, lakini pole kubwa sana naomba nielekeze kwa yule shemeji, maana yeye hakuwa na jambo lolote baya ambalo aliweza kulifanya. Okay. Wakati unakwenda kwa ajili ya kuweza kutekeleza hiyo azma ambayo ulikwenda kuiweka kwa shemeji, vipi yeye shemeji hakuweza kuonyesha hata dalili kidogo hata za kukupenda walau kidogo kwa mbali?
Ah, yule alikuwa hanipendi. Yule alikuwa hanipendi. Yule mimi nilikuwa namfosisha, yani nilikuwa na force. Alikuwa hanipendi kama angekuwa ananipenda yule shemeji. Tulivyofukuzwa pale kapewa hela yake yule, maana dadangu hana roho hiyo, hakumwacha vibaya. Kampa hela, mimi nimepewa 150,000 ambayo itanifikisha kijijini na hela kuanzia. Ingekuwa kweli amenipenda, amenielewa, kwani tungeondoka kama mimi nilivyokuwa nataka. Maana mimi nilikuwa namwambia tuondoke. Mimi nilijua tutaenda kuanza maisha mengine mbele mimi na yeye. Lakini yule aliniambia wewe ni shetani, mimi sitaki, siondoki na wewe. Wewe ndio umesababisha hayo yote. Kabaki yeye anapiga magoti. Mimi nikamwambia utajua mwenyewe. Mimi nikaondoka zangu, sikujali wala nini. 150,000 nikaona kama laki milioni 3.
Okay, na sasa hivi sasa yule shemeji alifanikiwa kurudiana au bado yuko na maisha yake ya kawaida?
Sasa kwa hapo sijui kwa sababu gani. Mimi toka nilivyoondoka sijawahi kuwasiliana na dadangu wala ndugu zangu, ndo kama hivyo ninavyokuambia kwamba nimeambiwa nisiende maana naweza katembea hata na baba yangu. Kwa hiyo mimi huko sijui chochote, nahangaika tu na maisha yangu, hata pa kukaa sina. Bora tele 150,000 ningetafuta chumba cha giza cha shilingi 25,000 nikalala kwenye boksi. Lakini mimi kama kawaida yangu nimeingia zangu nani ba, nimekunywa smart zangu, smart gin kama kawaida nimezinywa, hela imeisha baba. Sina chochote, nina dera tu. Nikifika hapa nalala, nikiona hapa nimelala, hapa nimekula, nimekaa kwa shoga yangu, nimeingia, nimepiga story, nimelala, nimeambiwa lala chini nalala. Nikiona vipi nimeingia baa, limeamshwa mpaka asubuhi fresh. Hivyo ndo mambo yameenda. Na sijawahi kubahatisha kupata tena 150,000 kama ile alionipa dada yangu, imekuwa kama laana. Hata nikisema nazunguka kwa usiku na danga nipate hela 150,000 nikapange chumba, sipati, kama laana baba yangu ninavyokuambia.
Ase, pole sana kwa hilo ambalo limeweza kutokea na hatuna namna nyingine, maana lilishatokea na nadhani lilipangwa kwa ajili ya kuweza kutokea kwako. Sasa kuna watu ambao wanakuwa na issue kama hizi, unawapa asilimia ngapi za kufeli au kufaulu kwao?
Hamna kufaulu. Hakuna kufaulu. Aswa kumtaka mume wa mwenzio. Eti kumuona mume wa mwenzio sijui kamnunulia kigari, sijui kamjengea kinyumba, sijui mtoto wake anavaa vizuri, sijui mtoto wake anakula vizuri. Wewe ukasema ukifika pale na wewe utapewa. Ile ni nyota ya mwenzio, wewe huwezi kuipata hata siku moja. Yaani kama kuna mtu ana wazo hilo, au kama kuna mtu anaamua atembee na mume wa mtu awe kama yule mke wa mtu, ajue kabisa hawezi kufanikiwa. Yatatembea siku mbili tatu na yataisha, hatovipata vile vitu hata siku moja. Tena waache kabisa, waache.
Okay, sawa. Tunapoelekea mwishoni na maswali machache natamani niweze kukuuliza. Ulifanya lile jaribio pale nyumbani sebuleni, hukufikiria kuweza kutoka nje ya nyumba ile, pengine lingekuwa salama kidogo na lisingesababisha wewe kuweza kukamatwa?
Shemeji hanitaki. Shemeji hanitaki. Angekuwa ananitaka angeniambia tuondoke twende labda nyumba za wageni. Aende akalipa, kwa sababu mimi sina hela pale. Hela anazo yeye, ina maana yeye angeniambia twende tukapange nyumba ya wageni, tukifanya mambo yetu na tungerudi pale nyumbani tungenyuti kawaida, yani tusingeongea, tusingejulikana. Lakini kwa sababu shemeji alikuwa hanitaki, mimi nilikuwa nataka ni force.
Yaani mimi ni force niwe kama dada yangu. Yaani mimi niliona kama nikimpa mapenzi ndo ataendelea kunipenda. Yaani ndivyo nilivyohisi mimi ataendelea kunipenda. Lakini kumbe ndo naharibu.
Na ingetokea sasa amekupenda wewe, amemwacha dada yako, wewe ungejisikiaje?
Kwa muda ule mimi naona ningeridhika kwa sababu si ndo nilichokuwa nakitaka. Na mimi nikiamini kwamba ile nyumba ya kwake, labda vitu mle ndani vya kwake, kumbe vitu vya dada yangu sio vya yule kaka, kwa hiyo nilikuwa naingia choo.
Ase, pole sana. Mwishoni sasa hivi tupe neno moja la mwisho kuwashauri watu ambao wanakuwa na mitazamo kama hiyo ambao uliiweka kwako, na wale ambao wanakuwa ni wepesi kama shemeji, na wale ambao wanakuwa na roho nyepesi kabisa ya kuhukumu bila kusikiliza nini chanzo cha kosa kama ambavyo walikuwepo dada. Karibu.
Yaani kama vile alivyokuwepo dada yangu. Japokuwa mimi kweli nina makosa. Lakini pale alivyoingia yeye, alivyoona vile tuko vile, yeye akajua tayari tushishamaliza kufanya. Lakini kama laiti ule ustaarabu wake, dada yangu ni mstaarabu. Ule ustaarabu wake angetumia kwa kutuuliza. Pale ingeelewa kitu kilichofanyika. Ina maana mimi pale ningeondoka mimi kama mimi. Ningefukuzwa mimi. Nadhani hata hiyo laki na nusu asingenipa. Kwa sababu mbaya ni mimi, ningeondoka mimi kama mimi. Yule kaka wa watu wala asingezalilika kama vile alivyozalilika. Kwa hiyo mtu mwingine kwanza unaanza kuuliza kwanza kinaanzaje, kinakuwaje. Na mwanaume kama shemeji yangu tena waache kabisa hizo tabia. Yaani aache kabisa kwa sababu hakuna kufanikiwa, kwa sababu ile ni tamaa ya kwamba mimi nimevua nguo. Mbona angeniona kama mkate tu pale? Kwa sababu kwanza kuanzia mwanzo alishakuwa mgumu. Kwa hiyo pale angeendelea tu bwana nimevua nguo vile, angeinuka zake akatoka nje akaondoka. Wala asingetokea yale, mimi ningebaki uchi pale sebuleni, ningembakia nani? Si ningeondoka ningeenda ndani, ningeenda kuvaa nguo. Na pale ndo ningejua kweli shemeji kagoma, lakini shemeji alilegea baada ya tu mimi kutoa nguo. Kwa hiyo kama kuna watu wana tabia kama hizo nao, kama wapenda wanawake zao, wakaze vijaribu kama hivyo ni vidogo sana. Tena haswa kwa shemeji yako kabisa.